Tulikuwa tumeishaweka utaratibu wa kulinda mazingira pia na kuzuia ujangili. Japo huwezi ukatoka mara moja tu ukauzuia, itakuwa kwenye jamii itakuwa unajionyesha kwamba labda wewe una kitu fulani, lakini unaweza tukawa tunatumia njia za kijamii tu kuzuia hili jambo. Kwa hiyo na malipo ndio haya. Ombi langu kwenu, naomba mzidishe mahusiano haya. Na haya mahusiano mkiyazidisha, hata kama si Nyamburi tu, mambo mengine hayo, changamoto zingine ambazo zinajitokeza zitapungua na hata zitaisha, kwa sababu ushirikishaji wa jamii unakuja kutoa tija. Miaka ya nyuma kidogo kwa waliokuwa Serengeti, Serengeti ilikuwa ni mbaya, lakini viongozi wa ngazi zingine walipotumia jamii kupunguza hata ghasia ambazo ukifika unaenda Serengeti, nadhani kuna mtu akisikia anaenda Serengeti anafikiri hapo naenda kufa. Kwa wale watu wanaoajiriwa mapema, sasa Serengeti kweli sitagecho, lakini ni vitu ambavyo sasa ni historia. Unaona, baada ya kuwa viongozi wameshirikiana na jamii, wakazungumza, wakaweka utaratibu, wakaanza kusimamia zile taratibu, na mwisho wake zile taratibu zikazaa matunda, na matunda ndiyo haya ambayo tunayaona. Kwa njia hiyo tunaweza tukapunguza na tukamaliza kabisa masuala ambayo yanakuwa ni source kati ya jamii na serikali au kati ya jamii na uhifadhi.
Wake wa Tanzania tunatafuta yale mahusiano ya kwamba watu wagundue maana ya mahusiano. Na leo mimi nimefurahi sana kwa elimu hii inayotolewa hapa na hao watu mliokuja. Mimi nasema Mungu awabariki sana. Kwanza mnatoa lugha ya upole, unyenyekevu wa kuona ni kwa jinsi gani hao watu tuliowaendea wapokee hiki, wakifanye kuwa cha maana kwao. Yaani mimi hili kwa taswira yenu nimefurahi sana.
Tatizo si kwamba wananchi wanakaa wanasema kwamba watu wachunge ndani ya hifadhi. Hakuna kikao kama hicho. Wala hakuna kikao cha kusema kwamba wananchi wanakaa wanasema tunahitaji vijana wetu mkao majangili. Hatuna kikao kama hicho. Tukikaa kwenye vikao tunawaambia ukiingia ndani ya hifadhi, kwanza ni umasikini unaenda kutafuta mle ndani. Majangili wote ambao wamewinda kwenye maeneo yetu hapo tunawaelewa, hakuna mwenye maendeleo. Sasa hatuna kikao tunachokutana tukawaambia watu waende kuwinda. Lakini umetoa elimu kwamba sisi twende tuwaambie watu, tutoe elimu hii kwa wengine kwamba ni marufuku kupeleka mifugo ndani ya hifadhi, ni marufuku kwenda kuwinda. Tumefahamu, elimu tumeipokea, tumeifahamu. Sasa naomba na nyie sasa mpokee ya kwetu. Tusaidieni majirani tulioko jirani na hifadhi.
Fanya mahusiano sana na askari TANAPA hao, tukafahamiana wengi. Sasa hata nyasi nilishindwa kuenda kung'oa hapa. Unaona? Na nilishawishi vijana wengi sana. Tulipokuwa tunaenda pale na vijana wote wale tuliokuwa kwenda pale, tukafahamiana na maaskari game nini. Ina maana kama hata alikuwa ni mwindaji aliacha tangu kipindi hicho. Mkiangalia hilo, yani tukiendelea kuishi kwa mahusiano mazuri, uwindaji na utaisha bila mtu kujua kwamba bana nimekamatwa, nimeenda nimefungwa, nimefanya hivi. Hata kuchunga watu hawatachunga.
Kwanza uhifadhi ni mzuri, sisi ni jirani mwema na hifadhi. Tumekaa hapa kwa miaka mingi. Kipindi cha nyuma tulikuwa hatujali sana kwa kweli, tulikuwa tukipeleka, tunachunga na tunarudisha. Wakati mwingine unanyang'anywa, unatoa hela, basi ilikuwa inaisha, tunarudishiwa mifugo. Lakini kwa leo nimefundishwa, nitatii, sitapeleka tena. Mimi nimepokea mafunzo yote ambayo tumefundishwa hapa, nitawaelimisha jamii.
Tunasikia tusipeleke ng'ombe porini na ng'ombe wanataifisha. Ni kweli tumepata umaskini sehemu kubwa, ng'ombe zimeuzwa, watoto wanaumia. Tunaona kwamba tusaidie angalau hata watuchukulie vijana wetu watupelekee nani porini wapate ajira.
Bisarara tuna changamoto kubwa ambayo Ya wananchi wachache kuingiza mifugo hifadhini na kusababisha mifugo hiyo kutaifishwa na kuleta athari kubwa ndani ya kijiji ambayo ni umaskini. Kwa hiyo hali hiyo naona imekuwa imekituathiri sana, imesababisha watu kuwa maskini katika kijiji hiki na kushindwa kuendeleza maendeleo ndani ya kijiji. Lakini kwa hali hii sasa naona elimu leo tuliyoipata kutokana na uhifadhi wa mazingira yetu na kulinda mifugo isiingie hifadhini, naona elimu hii itatusaidia sehemu kubwa sana. Hivyo sasa ningeomba elimu hii iendelee kutolewa ili wananchi waweze kuipata kwa ujumla, ili angalau sasa tuweze kupunguza uwindaji pengine na kuingiza mifugo hifadhini na changamoto zingine, basi tuweze kujua faida zipo ndani ya hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti. Kwa hiyo naomba nishukuru tu kwamba ujio huu utatujenga na utatuleta pamoja ili tuweze kuwa wamoja kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania na kata hii ya Sedeco.
Tunapoingiza mifugo ndani ya hifadhi kuna madhara mengi sana ambayo yanaweza yakatokea. Unaweza ukapeleka ng'ombe wakauawa na simba huko, au wakafukuzwa na tembo, au hata yule anayechunga anaweza akapoteza maisha kwa kukutana na wanyama wakali kama simba pamoja na tembo. Lakini pia kuna hatari ya kupata magonjwa ya kuambukizwa. Kuna magonjwa ambayo kati ya binadamu na wanyama tunashare magonjwa hayo, kama kimeta. Anaweza mtu akaenda kula akakuta nyumbu amekufa, akachukua nyama, kumbe huyo nyumbu amekufa kwa ugonjwa wa kimeta, alafu akaja kuua familia. Na pia anaweza akapeleka ng'ombe kule, ng'ombe nao wakaliwa na simba, akawa ameharibu uchumi wake. Na kuna magonjwa yako mengi sana kule, na hiyo inatokana kupeleka mifugo, hasa mbwa. Mtu anapoenda kuchunga asianana na mbwa, anaweza akawa na kichaa akauma mnyama mwingine kule, akamwachia kichaa, simba naye akaenda akamuua, akala, akapata ugonjwa wa kichaa cha simba au kichaa cha mbwa. Kumekuwa na programu nyingi, hata hapa huwa mnachanja kupaka na mbwa. Hii yote tunazuia magonjwa yasiingie ndani ya hifadhi kwa kupitia mifugo inayoingia kule pamoja na mbwa na paka, ili kuwalinda wale wanyama ambao ni wenu lakini watu wengine hawafahamu. Wao wanyama ni wenu na nyinyi ndio wahifadhi wakuu mliowahi kukaa na wanyama hawa hata kabla ya paki hizi hazijaanzishwa, wanyama walikuwa Serengeti. Sio rahisi hifadhi kama hiyo kuleta maendeleo kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa kupitia taasisi hiyo kuna shughuli za kimaendeleo ambazo zinafanyika katika vijiji, na hata ukienda hospitali DDH au Kibeo ukipata dawa, basi ni moja ya mchango wa uhifadhi endelevu katika nchi yetu. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine kama kimeta ambayo yanaambukiza kati ya wanyama na binadamu. Kwa kupeleka mifugo huko tunaweza ng'ombe wakaugua pia kimeta, kwa sababu wanyama wetu, wanyama wa pori wana uhimilivu wa magonjwa mkubwa kuliko wanyama hawa tunaofuga.
Tunasema kwamba sisi Wakristo tunasema kwamba endelea kuhubiri Injili. Mwenye masikio na atakusikia, na mwenye kutilia maanani ataokoka na kumrudia Bwana. Na wengi ambao wameyafanya hayo leo ni watu wema. Hatuhitaji sana kupigana vita. Hatupendi sana kuleteana habari za uhasama kwa sababu ya mifugo kuchukuliwa. Tufuate maelekezo tunayopewa. Viongozi wa serikali ya kijiji ni walinzi pia wa maliasili za taifa. Kwa hiyo mnao wajibu wa kumwambia jirani kwamba uingizaji wa mifugo katika hifadhi za taifa hauruhusiwi na ni kosa kisheria. Ndio maana tukasema kwamba kabla hatujaenda kwa wananchi kwa ujumla, unapoingizwa ng'ombe hifadhini, leo umeambiwa sheria kwamba ya ile faini ya laki laki, si mbuzi 50,000, sijui punda shilingi ngapi, imeondolewa tena. Imekuwa ni kwamba mifugo ikiingia ni kutaifishwa moja kwa moja. Hiyo ni hasara kubwa. Ni hasara kubwa. Maeneo mengine kama Tabora, maeneo mengine kama Mbeya, baada ya kuona hii imekuwa kero kubwa, watu wamebadilisha ng'ombe kuwa majumba.
Tunajua kwamba hifadhi ya taifa Serengeti ndio mgodi wetu.
Ndio kitovu chetu kikubwa cha kipato. Kipato kikubwa sana cha mkoa huu wa Mara kinatoka hifadhi ya taifa Serengeti kupitia shughuli za utalii. Si ndio ndugu zangu? Ni kama tunavyoona migodi ya madini kwamba migodi ya madini watu wanachimba madini wanapata kipato, lakini pia hifadhi hii inaingiza kipato cha taifa kupitia shughuli za utalii. Lakini sasa kama inaingiza kipato kupitia shughuli za utalii, ina maana manufaa ya fedha hizo inabidi zirudi kwenu, si ndio? Kwa hiyo sisi ni wahifadhi namba moja, yaani nyinyi ambao mnaizunguka ni wahifadhi namba moja. Na kama ni wahifadhi namba moja, lazima tuwe tunapata muda wa kukaa na kujadili ni namna gani tutanufaika na hifadhi hii, ni namna gani tutaitunza pia hifadhi. Tumekuwa tukipokea changamoto mbalimbali ambazo zinatokea za kiuhifadhi, ikiwemo changamoto za ujangili, ikiwemo changamoto za wenzetu kupigwa na wanyama, ikiwemo changamoto za wanyama kuingia ndani ya hifadhi. Zimekuwa nyingi, lakini sisi sasa Hifadhi ya Taifa Serengeti imeona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha tunakaa kwa pamoja kujadiliana hizi changamoto tuzitatueje. Kuna anayependa shida? Hapana, sote tunapenda amani ndugu zangu. Kwa hiyo sisi lakini pia tunaondoa hizi changamoto na misuguano, badala yake hii hifadhi iwe sehemu ya fursa kwa ajili ya hivi vijiji.